Ni akina mama kutoka kaunti ya Wajir wakiwashinikiza viongozi wao kuhakikisha wanatimiza ahadi walizoweka wakati wa uchaguzi katika kuhakikisha kuwa kuna huduma za kutosha za kiafya. Wana kila sababu ya kutoa wito huu. Wanawake 581 hufariki ama wakiwa na mimba au wakati wa kujifungua katika kaunti hii kila mwaka kulingana na takwimu za serikali.
Wajir is an area where there are nomadic communities. Women deliver while looking after camel, looking after goats. In the villages, they are not counted, those ones. We know over 3,000 women may die in Wajir when delivering, when pregnant.
Sahara Mohamed anaelewa fika uchungu wa kumpoteza mwana.
Hata mimi kwa watoto wawili wamekufa sababu nilikuwa nazalia nyumbani. Na watoto wa kuzaa nyumbani si mzuri.
Lakini ni kwa nini baadhi ya kina mama hapa hawataki kwenda hospitali?
Wengine wako sababu unajua wanasikia ukifika hospitalini unahudumiwa na mwanaume. Hivyo ndo wanaogopa. Kina wamama nawaambia hospitali ndo poa. Kusa nyumbani watoto wanakufa sababu ya kukosa daktari.
Gavana wa kaunti ya Wajir ni miongoni mwa magavana 15 ambao wamealikwa kuhudhuria kikao maalum ambacho kimeitishwa na Wizara ya Afya ikishirikiana na Baraza la Magavana na kuungwa na shirika la UNFPA kwa minajili ya kuzungumzia jinsi ya kusuluhisha changamoto zinazowakumba. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa Mandera inaongoza na vifo 2136 kila mwaka na kufuatiwa na Wajir ambapo wanawake 581 wanafariki. Nairobi inachukua nafasi ya tatu na kufuatiwa na Kakamega, Kilifi, Nandi, Bungoma na Homa Bay. Kaunti ya Migori inakadiriwa kuwa wanawake 257 wanafariki na kufuatiwa na Kisumu, Siaya, Trans Nzoia, huku Garissa ikichukua nafasi ya 14. Kwale ni ya 15 ambapo wanawake 203 wanafariki kila mwaka, aidha wakiwa na mimba au wakati wa kujifungua. Na ni sababu hii magavana hao 15 watakuwa na kikao kutathmini jinsi wanaweza kusuluhisha hali hii kwa kulipa suala la afya ya uzazi kipaumbele wakati wa kupanga bajeti zao. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.